Sami,
Yeah.
habari ya asubuhi.
Mi niko salama.
Habari ya Gilgil.
Huku tuko poa.
Uko Gilgil town ama uko Gilgil upande gani?
Niko Gilgil mashambani.
Mashambani upande gani hapo? Kama unaelekea Nyandarua ama Gilgil ya upande wa Kikopey?
Saidia Nyandarua hivi.
Nyandarua. Kwa hivyo utapita ile shule ya kitajiri tajiri kwa hapo hivi upande wa right.
Unakujia na Kenyatta Barracks, sio barabara ya Kenyatta Barracks.
Oh, kwa hivyo unaingia na Kenyatta Barracks pale.
Yeah.
Alafu unafika mtaani. Kunaitwaje hapo mtaani?
Kunaitwa Langalanga.
Oh, kwa hivyo mtaani ni Langalanga.
Yeah.
Na mtoto kwao ni Nyahururu.
Nyandarua.
Oh, kwa hivyo ni hapo Langalanga tu unaingia Nyandarua.
Yeah.
Hivi unatumia pesa ngapi kutoka Langalanga mpaka Nyandarua hapo kwenda kumuona mtoto every Sunday?
Anaweza enda na mguu au unaweza enda na 50 bob.
Kwa hivyo sio mbali, nyinyi majirani tu.
Si mbali, navuka tu mtoni.
Ulimpataje mtoto wa kitajiri bro?
Na, ati unavuka mto, mto unavuka vipi?
Kuna boundary ni mto ya Nakuru na Nyandarua.
Kuna ka bridge pale.
Kuna ka bridge.
Sasa unapiga mdogo mdogo, unavuka bridge tu unakwenda paka kwake Wambui, mtoto wa kitajiri.
Yeah.
Mbona unasema ni mtoto wa kitajiri?
Si kulingana tu na vile nimeenda kwao, kulingana vile nimefanya observation zangu, hivyo hivyo tu.
Umeona nini? Umeona nini?
Kuna kagari hapo parking, kuna nyumba mahali tuwaga tunakaa. Hey, hapana, huko ni tajiri tajiri tu.
Unajua umesema ni mtoto wa kitajiri sana, mtoto wa kitajiri sana. Kwani gari aina gani hilo?
Ni BMW.
BMW si mambo ya kawaida tu. Ehe, ni moja tu liko kwa parking ama?
Ni moja.
Wako na farasi?
Hapana.
Okay, kwa gate kuna mtu wa kulinda gate?
Hapana.
Kwa hivyo ufunguliwi gate, unajifungulia mwenyewe?
Yeye anakujanga kufungua.
Oh, kwanza kuna gate.
Kunayo.
Okay, gate ya aina gani? Ile ya kuslide ama tu ni hizi za kawaida tu ya kufunguka tu?
Ni ya kufunguka tu.
Okay, wako na electric fence?
Hapana.
Ukiingia pale ndani unasikia ma wow, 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 yani sauti ya dogi kama German Shepherd.
Si German Shepherd, ni hizo zingine tu.
Hawa tu Bosco.
Yeah.
Basi hapo basi.
Basi ni Si tajiri sana.
Ni kawaida tu, ni kawaida tu.
Ni sawa.
Ni kawaida tu.
We, Wod baba.
Unajua
Sami.
Yeah.
We home ni wapi wewe?
Mi home kwenyewe ni Kitale.
Kitale, eh?
Yeah.
Umesikia sauti yako sio ya Gilgil sana. Anyway, nikuulize mlikutania wapi sasa na huyu mtoto mrembo wa kitajiri anaitwa Wambui?
Nilikuwa natembea tu tukapatania kwa barabara. Na mimi kanipendeza tu kama mwanaume si lazima kujituma ubahatishe. Kubahatisha hivyo na ndio nikaangukia hapo nikapata namba. Nikaenda home, kufika home nikampigia, kumpigia tumekuwa tunaongea naye hiyo wiki ya kwanza tu hiyo tumeanza kuongea Jumatatu, tulikutana naye Sunday.
Last week?
Si last week, Wiki tatu imepita sasa.
Kitambo.
Okay.
Sasa tulikutana naye Sunday, Jumatatu tukaanza kuongea naye, ikafika Saturday, hiyo Sunday ingine nikaingia kwao.
Akakualika kwao?
Ya, akanialika kwao nikatembea huko pia bila kuogopa.
Kwani ukienda kwao hakuna mtu katika compound, ulikuwa tu wewe na yeye?
Tunashangaa.
Babake hakuwa, mamake hakuwa, ndugu zake.
Baba yake nasikia ni polisi, alafu mama yake alikuwa ameenda church.
Oh, kwa hivyo mama alienda church na baba ni polisi.
Yeah, baba
Wewe ogopi polisi wewe?
Hapana, siogopi.
Na unaenda kwao kufanya nini wewe, Sami?
Si kutembea, kutembea tu. Unajua sasa sijui ni nini nilifanya kukosa
So hebu tupatie picha. Ukienda kwao normally what happens? Umeenda kwao sawa, amekufungulia umeingia, ehe.
Ananikaribisha pale kama nikachai twakunywa pale kwa nyumba.
Unakunywa chai kabisa?
Vizuri tu na mayai hapo.
Sitting room.
Mkate.
Unakaa sitting room?
Sitting room unapatiwa chai, mkate kwa mayai.
Yeah.
Kwa nyumba ya polisi.
Tatoa.
Sasa hayupo karibu.
Whether yuko ama hayuko, unakalia kiti ya polisi, unasaviwa mayai kwa sahani ya polisi na chai thermos inakuja na unakunywa, Sami.
Tena viti ya bei sana.
Na unafunguliwa TV kabisa mnaangalia.
Saa zingine ni kwa TV, saa zingine ni kwa simu tu, tunakaa kwa simu hapo hivyo.
Na sometimes ukiwa ni katika TV, wewe ndio una control remote.
Hapana.
Si ana control remote. Na sasa
Inaachwa tu hivyo na inaachwa hivyo, hakuna mwenye anakuanga na haja na remote kwa sababu hadi hakuna mwenye anaangalia, inakuanga tu open hivyo.
Na sasa
Yeah.
huwa mko tu wawili peke yake ama pia kuna ndugu zake wako hapo kwa nyumba?
Sasa nyumbani kwao, kando na mama yake kwenda kanisa, anakuanga na dada mdogo wa miaka 6, anakuanga pale pale.
Wavo dada tu anakuona tu pale vile unavobonya mayai yao na mkate na chai.
Na nikuulize, kando na kukula na kukunywa chai na kukaa pale kwa nyumba ya polisi, kuna chochote ambacho unaweza kuelezea penzi mita kwamba kimewahi kufanyika katika ile nyumba ya polisi?
Si mara moja, si mara mbili, zaidi ya mara tatu sasa. Jitu hiyo Jumapili zote tangu tukutane naye nimekuwa naenda huko tu.
So kwa ufupi unatuambia kwamba kubla haza klama kwa nyumba ya polisi.
Imefanyika lakini kwa bedroom yake.
Bedroom ya mtoto.
Yeah.
Hey! Na uogopi kabisa.
Hauogopi? Hauogopi?
Sijawahi ogopa.
Na nikuulize.
Kulisiaje? Kulisiaje?
Niulize. Sasa tuseme okay, kubla haza klama ishafanyika, si ndio apparatus?
Hapana, haikutumika.
So baada ya kubla haza klama unaoga?
Naoga huko.
Kabisa.
Na nateremka home.
Kwa hivyo room yake kabisa iko na bafu ndani kabisa.
Hapana, nyumba iko na bafu moja peke yake.
So unatoka tu unatoka kabisa kutoka kwa room pale umejifunika towel unaenda unaoga na unarejea tena.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo bafu moja peke yake ndio hiyo bafu ambayo polisi anaoga akikuwa hapo.
Kuna ya ndani na ya nje.
Na unaulizaje?
Mungu msaidie huyu.
Naulizaje?
Yeah.
Hivi ukiwa hapo chapter tunazungumzia chapter kama ngapi?
Inaendanga sana. Unaona kama sasa kwa mfano yeye ndio huanga anastopisha, lakini mimi sijawahi kuama.
Chapter ngapi? Hujajibu.
Unasoma chapter ngapi kawaida katiba?
Yaani fupi, sina kuanga kama chapter 3 kwenda juu.
Chapter yani uko paka comfortable kabisa, chapter ya kwanza, ya pili, mpaka ya tatu kwa nyumba ya polisi.
Tumtafute Wambui, tumtafute Wambui. Shikilia simu yako tumtafute Wambui, okay?
Hoping polisi yasikizi.
Hoping Kiganjo imezima redio zote. Kiganjo imezima redio zote. Maanake we, ikiwa kuna polisi anasikiliza sasa hivi na anajua kuna mtoto wa polisi anaitwa Wambui na anaishi Nyahururu, kuna shida mahali. Kuna shida mahali. Isije polisi fulani akampigia,
Afande, ni wewe?
Mtoto wako anaitwa Wambui? Si wewe unaishi Nyahururu?
Afande, si wewe unatoka Nyandarua?
Si ni wewe?
Basi iko mambo tumesikia afande kwa redio.
Nyandarua ni Nyandarua sio Nyahururu by the way.
Nyandarua. Iko mambo tumesikia kwa redio afande.
Ni kama ni wewe.
Ile bafu yako unaogeaga pia kuna mtu anaoga hapo afande.
Hebu endaga masande Sunday uangalie. Hebu chunguza on Sunday.
Boy ndio simu yake nzuri inaitana Wambui.
Wambui. Ay, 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 ay. Simu yako iko mbali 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 mami. Habari ya leo?
Wambui simu yake isikiki Wambui.
Sikusikii vizuri. Hebu songa kwa simu mam.
Hello.
Alo, mbona sikusikii vizuri? Simu yako iko na shida? Hebu songea karibu nikusikie vizuri. Mimi naitwa Alex Mwakideu, niko na Emmanuel Mwashumbe. Tunakupigia simu kutoka Radio 47. Na sisi hata hatuna ubaya. Sisi tulikuwa tunaendelea na show, tukatumiwa SMS na mtu ambaye amesema anakupenda sana. Ametuambia unakaa Nyandarua na ametuambia unaitwa Wambui. And this man is in love with you. Ni ukweli?
Wabo.
Yes.
Je, ni ukweli huyu mtu kweli yuko in love na wewe?
Mtu gani?
Sasa sio utatuambia boyfriend yako, unamjua Wambui, unatuambia tena mtu mgani na wewe unajua kabisa boyfriend yako nani? Wambui, Magai Wambui. Boyfriend yako aitwa atia? Wambui?
Yeah.
Na yuko hapa kwa line ya simu sahi eh? Ametuambia Mwashumbe na Mwakideu mumpigie sahi na atawaambia na mtajua kweli napendwa. Hasa nakusikilia sahi, hata tukiongea nakusikiliza.
Wambui?
Yeah.
Boyfriend aitwa atia?
Mimi niko tu na mmoja.
Eh, huo mmoja huyo huyo.
Huyo huyo basi.
Huyo huyo tena nafurahia uko na mmoja anaitwa nani?
Ndio huyo.
Naitwa Nick Sam.
Anaitwa nani?
Nick Samson.
Samson.
Yeah.
Samson nani?
Mdadi.
Samson?
Mdadi.
Kidadi.
Mdadi.
Mwidadi.
Yeah.
O Samson Mwidadi.
Mdadi.
Kidavi.
Simu yako iko mbali lakini sawa. We, Sami.
Yeah.
Ndio wewe Samson?
Yeah, ni mimi Nick Samson.
Samson nani?
Nick Samson Mdavi was.
Ati?
Nick Samson.
Samson nani? Hiyo jina pili ametaja Wambui ni?
Mdani.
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 Ongea na mpenzi wako Wambui.
Hello love.
Hello.
Mambo.
Poa.
Hey, simu ya Wambui, hebu ongeza kidogo simu yake.
Umeamka?
Simu yake ndo mbaya.
Poa.
Hapo.
Mimi nataka tu nijue kama unapenda pendo, maanake mimi nakupenda tena unyama sana. Si unajua kila siku nakwambianga tu ndio chaguo bora wa moyo wangu.
Yeah.
Yaani nakupenda sana sana sana. Nimekuwa nataka tu nifanye nidhibitishe kwamba unanipenda na ndio niongeze umaarufu wangu kwa upendo wako kwako. Nakupenda sana eh?
Yes.
Tosha basi Samuel.
Yeah.
Sami tosha, usilie, amesikia.
Nyingine mtaendelea. Wambui?
Amesikia.
Yeah.
Umtembelee pia Sami kwake.
Poa.
Anasema anakutembelea sana na wewe umtembelei.
Poa.
Alafu mambo mengine usifanye kwa nyumba ya askari. Sawa?
Yeah.
Chunga nyumba ya mzee.
Yeah.
Okay.
Hata wewe Sami, mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
Ya kwanza,
La kwanza,
Ananipenda,
la pili,
la pili,
ananitaka,
la tatu,
la tatu,
anichukii.
kwa mpigo.
kwa mpigo ndo penzi mita.